Ni Wednesday Night Live kama kawaida ndani ya studio za Azam TV, ikiwa tayari kabisa kuwa nami Patrick Jembera kukuletea mazungumzo, mijadala pamoja na harakati ambazo zinajitokeza katika michezo mbalimbali. Ninapozungumzia Wednesday Night, hatuzungumzii mchezo bali nazungumzia michezo. Na leo hii tumerudi nyumbani pale tunapopapenda haswa katika vitasa. Kama unavyofahamu, kwa mwaka 2018 waziri mwenye dhamana ya michezo aliweza wanasema kwamba kujifika kibwebwe kuhakikisha kwamba ngumi ya kulipwa inarudisha heshima yake. Mwanzoni aliteua kamati na baadaye kamati hiyo ikaonekana kazi yake ni nzuri na kuipa kazi kamili ya kusimamia ngumi za kulipwa. Na leo hii basi nina watu muhimu sana katika chama cha ngumi za kulipwa hapa nchini. Vice President makamu huyo pamoja na katibu ninaye Joanea pamoja na bwana Yahya Poli. Lakini vile vile tunaye hapa mtu makini, mmoja wa watu wanaozalisha vipaji vya ngumi, coach huyu Jafari Ndame, ambaye naye amekuja ndani ya studio kuzungumzia maendeleo na kile ambacho anakiona katika mchezo wa ngumi baada ya taratibu mpya kuanza kufuatwa. Karibuni sana. Mambo vipi?
Salama.
Bwana, ile shughuli ya uwakili ishakamilika Bwana Poli?
Bado.
Bado. Tunasubiri ngapi? Miezi?
Bado tutafika huko.
Tunafika huko.
Yeah.
Hata nasema wana nilikuwa najua mwaka 2019 sasa mzaa mzaa utakuwa upo kwa sababu tayari kuna wakili kamili pale. Sheria zinazingatiwa.
Bado, lakini ukileta tabu, wapo mawakili ambao makini tunafanya nao kazi, wanafuatilia.
Naam.
Yes.
Wanasema sijafuata protocol, lakini tutatua tu. Na nasema kwamba nimeanza kwa katibu ambaye ni msemaji, lakini nije kwako sasa uliyeshika zulia hili. Joanea, karibu sana.
Shukrani.
Karibu bwana Vice.
Asante sana.
Uko vizuri?
Tuko salama kabisa.
Maana ni kuangalia nakumbuka mwaka 2018, 2017, 18 mabadiliko, mindset za mabondia kubadilika kutoka katika eneo la ghetto kwenda kukaa eneo la upepo wa bahari na kuweza kufanya vizuri katika ngumi kimataifa. Lakini pia sasa ukafanikiwa kwenda kukaa katika sehemu ambayo ni ya uongozi kuhakikisha kwamba ngumi za kulipwa zinaenda vizuri. Kipindi hiko kifupi umekionaje kuingia mwaka huu?
Nafikiri kipindi hichi kifupi tumefanya mambo muhimu sana kwa vijana wetu sasa hivi. Ukiangalia kama haki zao sio kama zamani. Watu sasa hivi wakishuka kwenye ulingo tu mtu anakabidhiwa mzigo wake, na fujo kama sasa hivi ukija hata ukiona kwenye TV ni tumemaliza angalau 90% kunakuwa na usalama, watu wanarudi nyumbani bila vurugu zozote kipindi hichi.
Ndame, tulionana kabla usiku wa vitasa ukiwa unaelekea zako Urusi wakati huo na bondia wako akiwa anapanda pale katika uwanja wa Kinesi, lakini imekuwa muda hatujaonana na umerejea hapa. Msimu wa mwaka 2018 katika ngumi za kulipwa kwa upande wako na gym yako muonaje?
Msimu wa mwaka 2018 ulikuwa ni msimu mmoja mzuri sana. Msimu mzuri kwa maana boxing ilikuwa kwenye upande wa nidhamu na heshima, na vile vile ilikuwa ipo kwenye hadhi yake kwa maana ya utulivu. Kama sisi watu wa kiunga chetu cha Manzese na Mabibo na maeneo yake, kumekuwa kidogo na heshima, na heshima ngumi, kwa sababu walio juu walikuwa wako makini.
Okay, bila shaka umeweza kupata dibaji na kuelewa nini ambacho kitakuwepo ndani hapa ndani ya studio tukizungumzia maendeleo ya ngumi za kulipwa, lakini pia kuangalia changamoto ambazo chama imezikuta. Maana mara nyingi wanasema ngoma inakuwa nyepesi ukiwa nje, ukiingia ndani unaikuta ngoma nzito haswa. Naona Paul umetikisa kichwa kuitikia yale ambayo ninayasema. Changamoto hazikosekani. Mmeingia nyinyi katika madaraka haya na kutoka muingie, kwanza kabisa labda ningependa kufahamu marekebisho mangapi ambayo yamefanyika yaliyokuwa hayako sawa sawa.
Cha kwanza kabisa ambacho tulikifanya kama commission, kama kamati baadaye commission, ni kufanya umoja, kuwa na chombo kimoja ambacho kinakuwa na majibu ama wajibu kwenye Professional Boxing Tanzania. Chombo kimoja ambao sasa ndio tunaita Commission ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania, ama kwa Kiingereza Tanzania Professional Boxing Regulatory Committee. Iko cha kwanza. Commission, sorry. Lakini kingine kama alivyosema kocha hapo, tumejitahidi kwa angalau 95% kupunguza Vurugu kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa. Vurugu kwa maana ya vurugu zile violence kwenye mchezo, lakini pia vurugu kutoka na janja ujanja ujanja kwenye ngumi za kulipwa. Tumejitahidi kwa asilimia zaidi ya 90 hivi kupunguza. Lakini pia kingine tumeweka angalau heshima kwenye huu mchezo, watu kuanza kufuatilia upya sasa hivi na hata kupata baadhi ya watu ambao wao wanataka kusponsor kabla hajawa approached wafanye sponsorship kwenye professional boxing, kwa maana ya wapo ambao wanataka kusponsor mabondia individually, lakini wapo wanataka kusponsor the sports in general.
Yeah.
Kwa hayo kwetu sisi ni mabadiliko chanya. Lakini kingine kikubwa ni kufanikiwa kuanza kutengeneza kanzidata ya mabondia wa kwetu Tanzania, kwa sababu tukitaka kupata taarifa sahihi za taarifa za mabondia ilikuwa lazima twende kwenye mtandao wa kimataifa ambayo ni kanzidata ya kumbukumbu ya mabondia BoxRec. Lakini sasa hivi commission inatengeneza kanzidata ya mabondia wa kwetu wenyewe. Kwa hiyo sisi kwetu hayo ni mafanikio.
Kwa box work kidogo itakuwa inabidi ipitie huku ndio waweze kuweka pale.
Hapana, tutatumia BoxRec kama kawaida kwa sababu ni ile ni ya kimataifa, lakini sisi pia tutakuwa na kanzi data yetu, kwa sababu kwa mfano kuna mabondia wakati tunafanya utafiti wa kutengeneza huu mfumo, tulichokigundua ni kwamba kuna mabondia mtu analetwa mara moja ili apigane, ili yule anayepigana naye apate rekodi aendelee mbele. Huyu akishamaliza anaondoka. Kwa hiyo he or she is no longer there, ni kwenye mchezo hayupo kabisa. Kwa sasa tunatengeneza kanzi data ya mabondia walio hai. Yeah.
Oh, inawezekana watu walikuwa wanatumia majina ya marehemu ili kujiongezea credit zao.
Yeah.
Naam, Joe katibu ameweza kulielezea machache, lakini wewe pamoja na kurejea nchini wakati ulikuwa na, wanasema ulikuwa na mawazo, vision yako ilikuwa ni kwamba sio lazima mabondia wa Tanzania waende wakagombea mikanda nje. Ni muhimu kwa mabondia wa Tanzania waweze kugombania mikanda wakiwa hapa, na ikiwezekana hata kutetea mataji yao wakiwa hapa nyumbani, kwa sababu wanasema ukichezea nyumbani mara nyingi kunakuwa kuna advantage yake. Katika hili commission imeifanyia nini na mwelekeo wake uko vipi kuelekea mwaka huu 2019?
Unajua ni vizuri, ni vision ambayo hiyo nilikuwa nayo sana na nimeweza kufanya kabla sijakuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kusimamia ngumi Tanzania. Kama ulivyoona niliweza kwenda nje ya nchi na bondia, tukaweza kutoa ubingwa na tuliweza vile vile kurudi nyumbani na kuutetea ule ubingwa na ukabaki hapa hapa nyumbani. Na kwa sasa hivi toka nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, ni kitu ambacho tunataka tuwe karibu sana na watu kama nyinyi ambao nyinyi ndio wadhamini wetu, ambao mnaweza tukudhamini. Kuna mabonde wetu hapa ambao wana mikanda, ili muweze kutusaidia na sisi kuwapa mwanga kwa promoter ambaye anaweza akasimamia kuendesha huo mchezo. Kwa hiyo lengo letu ni kukaa na nyinyi na kuongea na kuweza kupata udhamini kutoka kwenu, na sio nyinyi tu, na makampuni mengine mengi, ili vijana wetu waweze kutetea mataji yao hapa nchini Tanzania.
Coach Ndame, sasa nakuja kwenye swali kidogo la msingi ambalo litachukua muda wetu hapa, sababu nikiwa na viongozi wakati wakiwa katika kamati ya muda, kuna masuala ambayo waliyazungumzia, na moja ya masuala ambayo ilionekana kunivutia ni kupigania maslahi ya mabondia pamoja na makocha wao, sio walimu, makocha, kwamba inapotokea safari basi lazima kocha aambatane na mchezaji wake unless chama kiwe kimeletewa taarifa ya kwamba kwa nini kocha hawezi kwenda hiyo safari. Taratibu ambayo walikuja nayo viongozi hawa ambao sasa wameshika madaraka. Lakini wakawa kuna changamoto, makocha wengi pamoja na mialiko ikiletwa kama wanachomoa hawasafiri. Kwa nini?
Sawa sawa. Kikubwa bwana, sisi makocha wa Tanzania sio wengi, lakini kwa sababu sisi wengine tulipitia kwenye ngumi za ridhaa, tushakaa sana kwenye matimu ya taifa, tunaujua ubora wa ualimu ni nini au ukocha ni nini. Kwanza lazima uwe na confidence ya ukocha na ujitambue, uelewe kabisa leo kesho kuna nini. Kwa hiyo kikubwa walimu wengi sana, na huo ni kitu kimoja kizuri sana umeniuliza hapa ili wapate faida. Cha kwanza, makocha wengi wanakosa sana passport. Passport ni shida.
Hicho ni kikubwa sana. Unaona makocha wengi wamkuta mwingine aifana chomoa, kumbe ana passport.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nao ni changamoto.
Ndio. Kwa hiyo kisafirio kinakuwa ni changamoto mojawapo ya kwenda kuondoka.
Changamoto moja hapo.
Lakini kuna wengine wanasema kwamba, wengine wanaona kwamba ile pesa anayoambiwa anasema bora ichukue iweke mfukoni alafu asisafiri. Hilo nalo ni la ukweli.
Aichukue mfukoni kivipi?
Yaani kwamba ile pesa baada ya kusafiri nayo kwenda kuitumia huko anapokwenda, ni bora tu apewe ile hela akae hapa, bondia aende na promoter au na yule matchmaker. Lipo hilo.
Hilo naweza nikasema lipo au alipo, kwa maana mimi ninavyofahamu mimi, hata kama bondi yako anasafiri leo, sidhani kama kuna hela inatumwa leo upewe wewe mwalimu ukae chini, ukae bondia aende bila kufanya kazi yule bondia huko anapokwenda.
Okay. Kwa hiyo utaisubiri kwanza. Unasema na mwingine anaweza akasema mimi naisubiri. Kishamaliza mimi mzigo wangu mnitumie. Naam, Joe pamoja na Poli. Hii kitu tulitumia muda mrefu sana tukaidiscuss hapa, na mimi niliwauliza maswali mengi sana kuhusiana na jambo hili. Na nikauliza kwamba litafanikiwa kwa sababu nahisi makocha wengi wanaweza wakawaangusha katika hili. Kwa muda huu tokea mmeingia madarakani rasmi, mialiko iliyokuja ni makocha mangapi ambao wamekubali kwenda kuongozana na mabondia wao? Na tumekuwa tukipokea malalamiko, mabondia wengine wanasema kwamba amepigwa kwa sababu kocha wake hakuwepo, kaja akamsimamia mtu ambaye hakuwepo na vitu kama hivyo. Lakini mliweka kisheria hapa kwamba haiwezekani.
Yeah.
Inakuwaje sasa wanasafiri?
Kama alivyosema kocha Ndame, changamoto ya kwanza ni hiyo hati ya kusafiria.
Ndio.
Lakini changamoto nyingine sio kubwa sana, lakini ni changamoto vile vile, exposure. Wakati mwingi ambapo tunapata hii mialiko ya kuja nje, kama tulivyosema kipindi kile, unakuta mwaliko unahitaji watu wawili, labda kwa maana ya bondia na mtu mwingine. Kwa hiyo sisi tunachokifanya mara zote huwa tunajaribu kushauriana na hawa mawakala, kama nafasi ipo na kocha ana nafasi ya kwenda, tafadhali mwache aende. Kwa hiyo makocha wangapi wamekwenda? Nafikiri ni makocha watatu au wanne, lakini pia wako mawakala ambao badala ya kwenda kocha wake hakwenda wakala, ila kocha amemteua mtu mwingine aende na bondia. Tumeshapata kama watu watano au sita wameshafanya hiyo kitu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni tuseme ni swala ambalo linafanyika yani. Wako mabondia wanakwenda na makocha wao pase, na wako mabondia ambao kutokana na makocha kutokuwa na hati za kusafiria, wako ambao wanasafiri na watu wengine kwa niaba ya makocha wao. Lakini pia wako wanaondoka na mawakala vile vile bado, ila hatuwezi kulisema halipo, bado lipo.
Ya, wanasema kwamba kuna mawakala, matchmakers, promoters, vitu waga vinachanganya changanya kichwa hiyo. Mwingine sijui matchmaker, mwingine promoter, mwingine sijui ndio hivyo na vitu kama hivyo. Lakini malalamiko yanakuwepo, hasa kwa mabondia wetu. Ni vigumu kumuelewa bondia wetu amekuwa amejiandaa au hajajiandaa pale anapoenda na kupigwa bila kuwepo kocha wake. Kumekuwa kuna malalamiko mengi kwamba mimi kocha wangu hakuwepo, wakala kala dili au promoter kala dili, mimi ndo nimepigwa. Sasa kama hali inaendelea hivyo na makocha hawaendi, ngumi za kulipwa zitakuwa katika level gani Jo? Tutasogea mbele, tutabaki tumesimama au nini sasa kitakuwa cha kung'amua au kuondoa huu ukakasi wa mabondia wetu na hii sintofahamu ya wakala na kocha?
Ni vizuri na hilo swali lako, na ukiangalia kuna mabondia ambao wamekwenda nje ya nchi bila makocha wao na wameweza kushinda, walienda tu na wakala wakashindwa. Kwa mara nyingi unaweza kukuta ndio bondia akalalamika, lakini kuna zingine unaangalia unajua kabisa kwamba hapa hata mtu unapigwa labda KO, hata kocha raundi ya kwanza kocha atakusaidia nini pale? Kwa hiyo sio kama namaanisha hatutaki kocha waende, lakini isiwe ndio sababu ya kusema sisi tunapigwa. Kuna huyu kijana ameenda nje ya nchi bila kocha yake na ameshinda Uingereza, wawili actually. Kuna Nasibu Ramadhani amemshinda mtu kwa TKO, kama mwingine huyu Mwakinyo ameshinda pia kwa KO bila kocha wao. Kwa hiyo mara nyingi isiwe ndio sababu au kigezo kusema yeye apigwe, hapana. Na wengi wanaenda na makocha wao, naweza kusema asilimia pia sasa hivi ingawa tumeruhusu waende makocha, sidhani kama kuna bondia yote ambaye ameenda na kocha wake nje ameweza kushinda. Kwa hiyo hiyo ni mara nyingi kama ulivyoongea ni kujipanga na kufanya mazoezi na kuwa katika fitness ya kusema kwamba mimi naenda kule naweza kwenda kushinda. Kwa hiyo ni matayarisho yawe tu mazuri na muda wa kupumzika mzuri, and then tunategemea ushindi kuja Tanzania.
Wanasema tunazungumzia experience, sio tu kwamba unamwona mtu ameshika madaraka akaa katika chama hajapitia mambo hayo, kwamba kwenda kusafiri kuangalia ngumi zinavyochezwa ndani, zinavyochezwa nje ya nchi. Na hapa kuna mengi ambayo tunahitaji kuyazungumza. Ndio maana kuna kocha, kuna viongozi, lakini pia nyie mmepitia katika maeneo haya na mmekuwa ni wafuatiliaji wa yale yanayotokea nchini na yale yanayotokea nje. Kumaliza msimu wa mwaka 2018, lalamiko kubwa lilikuwa ni la bondia Ibrahim Class Mawe ambaye wewe wakati ujao kiongozi ulikuwa unamtrain na amekaa kwenye gym yako na ameweza kuchukua ubingwa akitokea pale kwako. Lakini bondia huyu akiongozana na Chorembo Palasa walienda Marekani na wakapata fight kule kusini mwa Afrika. Baada ya kufika kusini mwa Afrika, Kindama ulikuwa na mabondia wako wawili. Sintofahamu zimejitokeza nyingi mno wakiongozana na promoter James Sange. Kwa sababu promoter James Sange ambaye amekuwa kila wakati kuna jipya linajitokeza kwake, mara bondia Marekani, mara huku, mara huku. Yani kwa wanasema kwamba kama ni gundu yeye amekuwa na gundu kutokana na kile anachokigusa. Sasa mambo yamekuwa ni mengi mno. Labda Poli, kwanza tuanzie hapa kwamba taratibu za mabondia kwenda Afrika Kusini zilikuwa ni sahihi, zilifuatwa katika njia ambayo inapaswa, ikiwapo taratibu za malipo na kila kitu
Ya, zilikuwa sahihi kwa maana ya inapotokea fight nje, akipa wakala analeta maombi kwenye commission, commission inayapitia na tukiona inafaa tunapitisha maombi na tunashauriana na mabondia wanaokwenda, mawakala na makocha wao. Baada ya hapo wanasafiri, tuna kibali kinatolewa, maana tunaomba kwenye baraza la michezo kwa mujibu wa sheria. Kiombwa kibali, kikipatikana kibali, bondia anakwenda nje anacheza. Kwa hiyo taratibu za kwenda kucheza South Africa zilifuatwa zote.
zilikamilika.
Yeah.
Na kwa upande wako Ndame, mabondia wako mlikubaliana nini na promoter kabla ya kuondoka kwenda Afrika Kusini? Makubaliano yalikuwa ni nini?
Makubaliano ni kwenda kufanya kazi ya mapigano.
Okay.
Baada ya mapigano watalipwa kiasi kilichoonyesha kwenye mkataba na watarejea hapa.
Okay. Kwa nini kumekuwa kuna sintofahamu katika hiyo? Kwa sababu kibali kilitolewa kwa kocha, makubaliano yalikuwa ni kwamba waende wakapigane na wapewe malipo yake, lakini inasemekana malipo yalikuwa ni tofauti na kile ambacho walipata baada ya pambano, yaani kwamba walichoambiwa na wanachopata kimekuwa tofauti, na taratibu zinasema kwamba wakala akileta maombi huwa anaorodhesha kiwango ambacho bondia atakiwa kulipwa na kiwango chake ambacho atakiwa kulipwa.
Yeah. Kwa kimsingi sisi tunajitahidi sana kusimamia makubaliano kati ya makocha na mawakala, kwa sababu mwisho wa siku wakala pia, hii professional boxing ni biashara.
Ndio.
Kwa hiyo inapokuwa biashara, maana kunakuwa na makubaliano pia vile vile kwamba wakala atapata kiasi kadhaa kwenye kutoka kwenye pasi ya bondia. Nisingependa kusema makubaliano kati ya mabondia na kati ya mabondia, kwa maana kocha akiwa mwakilishi na wakala aliyewapeleka South Africa, makubaliano yalikuwa ni kiasi gani, lakini kiasi ambacho kilitajwa kwenye mkataba tuliopokea sisi kama commission ndicho kiasi ambacho walilipwa, kilitakiwa kulipwa wakiwa South Africa. Hakukuwa na tofauti. Hizi nyingine ni maneno tu ya kwetu sisi katika kuna kukuza mijadala na nini na vitu vingine, lakini kiasi ambacho kilikuwa kwenye mkataba kwetu sisi kama commission ndicho ambacho kilichotolewa South Africa.
Na ndio uzuri wa hapa, unapowapata wahusika ni sehemu wanakuambia hapo hapo basi gonga rupia yako, kwa sababu mitandao ya kijamii pamoja na maeneo mengi imekuwa na mijadala mirefu sana kuhusiana na swala hili ambalo bado inaonekana halijaisha, hasa kutokana na wakala kupata pambano lingine na kuondoka nje kwenda nje ya nchi, lakini ikisemekana kwamba bado kesi yake haijaisha.
Ndio.
Katibu amezungumzia taratibu zikiwa zimefuatwa kama ambavyo ilitakikana. Kuna kosa lolote iwapo wakala ameambiwa, amekuja kwa kocha na kwenu hapa akasema bwana, nachukua mabondia, kila bondia atalipwa 6,000, ila hali akijua kule yeye anakula 10,000, na wewe ukakubali na kusaini mkataba kwamba nachukua 6,000, alafu ukifika kule unakuta mkataba sasa umeandikwa 10,000, unatakiwa ugeuke kule udai hela zako au uendane na mkataba ambao umekubaliana nao.
Hii inatokea mara nyingi. Kuna wakati mwingine kunakuwa na malipo fulani ambayo najua unataka kuongelea swala lipi, labda nitaligusia kidogo.
Ndio.
Ni kwamba kulikuwa na makubaliano ambayo waliongea baina ya promoter Na huyu matchmaker au unamuita wakala, kuna kiwango fulani cha fedha ambazo walisema kwamba hizi mkataba ni kiasi hichi, lakini sisi hatuna hela ya kuwalipia wajamaa labda tiketi kiasi fulani. Kwa hiyo hela itatoka kwenye hii pasi ya bondia. Kwa hiyo bondia atapata kiasi fulani, na walisaini na walikubaliana. Na ukiangalia bondia pia aliitwa, aliwekwa kikao, kwa sababu sisi tuna communicate nao watu, tunajaribu kuuliza kupata evidence.
Yeah.
Na ukiangalia bondia, yes, aliitwa na alikubali na akasaini huo mkataba ulizidi $1,000. Ilikuwa ni 12,000, lakini katika kukaa na kuongea tiketi zilizotumika wakakubaliana 10,000 na bondia akakubali akasaini 10,000.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo mara nyingi huwa watu hawapendi kuyaongelea, wanaongelea tu ile amani tunaiona pale. Kama alivyosema katibu, hata kocha hapa anajua kwamba lazima kuna makubaliano baina ya kocha na wachezaji na promoter au wakala.
Okay.
Sasa hiyo sio jukumu letu sasa sisi kutaka kuingilia zaidi kusema hivi na hivi, lakini tunajua kuna makubaliano.
Makubaliano. Na kwa taratibu sasa, kama chama, katibu mkuu ukiwa mtendaji, na tumezungumzia masuala ya kisheria hapa ambayo yanaweza yakaondoa ukakasi au hii sintofahamu ambayo inaendelea.
Yeah. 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 Ndio.
Nyinyi kama commission mmechukua hatua gani kuweza kuyaweka sawa haya ili ijulikane mbivu na mbichi, na hasa kwa Ibrahim Class ambaye yeye alizungumza ya kwake, ikiwamo pia tuhuma za kufanyiwa hujuma na kupoteza pambano akiwa pale Afrika Kusini?
Yeah. Hujuma. Yeah. Yeah, hilo mimi nitalijibu kwa kifupi sana. Kwanza, tunapokwenda kwenye michezo, mara zote tunaposhindwa lazima tutafute mahali pa kuegemea kwa nini tumeshindwa. Baada ya zile tuhuma, Ibrahim alilalamika kwamba maji alikuwa anatumia hayakuwa yanamfaa machoni na ndio maana ameshindwa lile pambano. Sisi kama commission usiku ule ule tulianza kufanya mawasiliano na wenzetu hasa IBF Africa pamoja na commission ya ngumi ya South Africa, ambayo kusema ukweli tunawashukuru tangu tumeanza kama commission siku ya kwanza wao ndio miongoni mwa commission za kwanza kabisa kutusupport wa kwanza. Kwa hiyo baada ya usiku ule kupata hiyo taarifa, tukaanza kufanya mawasiliano nao tukitaka kujua status ya bondia wetu ni ipi. Nao wakatuarifu kabisa ni kwamba bondia baada ya kushuka alifanya vipimo ikiwemo vipimo vya matumizi ya mbinu na michezo isiyofaa, mbinu na ni haramu kwenye michezo. Amefanya doping inaitwa kwa Kiingereza, lakini pia wamempima na kuangalia hali yake ya afya. Ibrahim yuko sawa, wao wametuarifu kwamba Ibrahim yuko sawa kwa maana macho yake yanaona vizuri na hakupata hicho ambacho yeye alikisema kwamba ni amewekewa maji. Hapana, hakuwa amewekewa maji, labda kama ni jasho lake lilikuwa sio safi na vitu namna hiyo. Kwa Ibrahim yuko sawa. Kwa hiyo hilo changamoto ya kwamba aliwekewa maji au nini havikufaa haikuwa sawa, kwa sababu pia yeye analalamika kuanzia second round ndo alianza kuona hayo haoni vizuri, lakini alicheza mpaka raundi ya 7. Ukiangalia hata mantiki unaona ile ilikuwa ni kisingizio cha ameshindwa, na sisi kama nchi tunakubali kwamba kwenye mchezo ule tumeshindwa, na sio kwa mbinu haramu, tumeshindwa kimchezo, labda pia kutokana na mazingira na nini.
Kupoteza pambano.
Na kwenye mapambano kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kudraw. Kwa hiyo kwenye pambano lile Ibrahim alishindwa. Kwa hiyo pia kingine, samahani, rudia tena swali lako.
Maswali yangu yalikuwa yameenda kwenye sehemu hiyo ya kwamba kuhusiana na yale malalamiko ya Ibrahim Class kuwekewa hayo madawa ambazo hazikufaa katika dawa au maji au whatever ambacho kilikuwa kimemsababishia hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia kingine kwa kinazungumzia ni kweli wale mabondia vijana wawili ambao ni wa Coach Ndame, nao vurugu hiyo ilitokea na walikosa hizo hela wakarudi kwa njia ya panya na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Na kama hiyo ilitokea, promoter ameweza kuzungumza nini na imekuwaje promoter huyo huyo kama ana kesi kapata kibali cha kwenda Denmark wakati bado ana kesi hapa nchini?
Okay. Okay, sawa. Labda nijibu kwanza la mwisho afu nitarudi kwenye la kwanza.
Yeah.
Sisi baada ya kupata hii kadhia kuisikia kama commission, baada ya kushauriana pia na viongozi wa baraza la michezo, tuliamua cha kwanza kumsuspend Msangi kwa sababu tulisikia upande mmoja tu. Kwa kuwa hiyo ilikuwa ni kadhia na ilikuwa inachafua nchi, cha kwanza sisi tulimsuspend Msangi. Lakini baada ya kuwasikiliza wote, kwa maana tulisikiliza kwanza vijana walikuwa pamoja na kocha, Tukamsikiliza Chaurembo akiwa mwenyewe, tulipata maelezo ya Msangi akiwa mwenyewe, baadaye tukakutana wote, yani kwa maana ya vijana na kocha wa vijana wale wawili, akiwemo Chaurembo pamoja na Msangi, na kwenye kile kikao chetu cha pamoja ambacho tulikifanya nafikiri tarehe 4 Januari mwaka huu, mambo mengi tuliyabaini, mengi zaidi tuliyabaini kwenye kikao kile. Na baada ya hapo kamisheni iliona hatuna sababu ya kuendelea kumzuia Msangi kuendelea na shughuli zake kwenye boxing. Kwa hiyo na yeye alipoomba kwamba ninasafiri na ninaomba mnifungulie nisafiri, sisi kama commission tulimruhusu aende, kwa sababu pia swala lake limefikia katika hatua ambayo yani siwezi kusema hapa moja kwa moja kwamba Msangi ni msafi, vijana wamemchafua, au vijana ni wasafi, Msangi ni mchafu. Hapana. Lakini tulifikia katika hatua ambayo wote kwa pamoja tumeona tutafute amicable solution. Najaribu kutafuta lugha nyepesi ya Kiswahili, lakini wote kwa pamoja tutafute amicable solution kwenye swala hili, hususan vijana walioathirika kwenye changamoto ile iliyotokea South Africa, kwa maana ya Adam Mbega na Mohsin Kizota. Kwa hiyo kwa pamoja Msangi pamoja na kocha na wale vijana tulikubaliana, tulishauriana kutafuta amicable solution kwenye changamoto ile, na hatukuona sababu ya kumzuia Msangi asiendelee na shughuli zake kama promoter, lakini pia kama wakala.
Okay. Kwa hiyo yote yameenda katika nafsi kamili. Kwa hiyo kocha, vijana wako wako sawa sawa kabisa, na yale ambayo yalitokea yalikamilika na kila kitu kilienda kama ambavyo kilikuwa kimepangwa kufanyika.
Kwanza kabisa mimi kama kocha, ndio maana hata yalivyotokea au mpaka sasa watu wanaojitahidi sana kuyafuatilia haya huwa wanazungumza sana, wazungumzaji wakubwa pasipokuwa sisi walengwa. Kizungumza walengwa, kazi hii imetukuta sisi, yani mimi kama kocha na mabondia wangu, lakini sisi hatujatoa kauli aina yoyote mpaka hivi sasa, mpaka tunafika hapa. Nadhani kamisheni ndio chombo ambacho sisi sote, hata wanaokwenda watakaosafiri, hichi ndio chombo mama ambacho kinachotuongoza sisi sote. Kwa hiyo lolote linalotokea lazima tufike hapa kwanza. Tukishafika hapa ndo kwenye mamlaka, na lolote ambalo limetokea ndani ya nyumba, nadhani baba mama ndo atashughulika na hilo swala. Kwa hiyo sisi mpaka hivi leo hakuna swala lolote tunalolizungumza, kwa maana tulishakaa chini na commission tumeyazungumza haya na anaendelea vizuri tu.
Okay. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, vijana kisaikolojia wako vizuri na wamesharudi mazoezini, wanafanya mazoezi kama.
Yeah.
Sawa sawa. Naam, ni Wednesday Night Live hiyo ikiweza kukupa kile ambacho kilikuwa kina ukakasi kuhusiana na masuala ya bondia Ibrahim Class, lakini pia na kina Muhsin Kizota ambao walienda kusini mwa Afrika, na taarifa ambazo zilikuja ni kwamba wametapeliwa na promoter James Msangi, lakini commission iliweza kufanya kazi yake kufuatilia nchini Afrika Kusini, vile vile kufuatilia na timu zote mbili hapa, kuongea na promoter, kuongea na kambi ya kocha Ndame, na kama ambavyo umeweza kusikia, hayo ndio majibu ambayo ni sahihi na ambayo yameshughulikiwa, tukiwa na kocha pamoja na viongozi wa commission, vice president pamoja na katibu mkuu. Na yale ambayo yamekuwa yakiendelea mtaani yanaonekana yamepata jibu lake, kwa sababu wahusika naona wote mmetimia kuwepo ndani ya nyumba. Wiki kadhaa iliyopita hapa nilikuwepo na Chaurembo Palasa, aliweza kuzungumzia kwake, na sasa tumeweza kupata haya ambayo hapa. Sasa nasema hayo yamekwisha kupita, watu wanaangalia nini wanakifanya kwa 2019. Namuona Ibrahim Class akiwa kule nchini Marekani akiwa anajiandaa na pambano lingine. Maana nasema kwamba baada ya kumpiga Kusibia hapa nchini alikuwa bado hana mapambano mengi. Trainer wake wakati ule alikuwa anasema kwamba inabidi ajiandae vizuri kwa ajili ya pambano kubwa na akitaka apambane hapa nyumbani Tanzania. Lakini ameweka kambi Marekani. Mara nyingi kambi zinakuwa na tofauti yake. Kuna kambi ambazo unapata makocha wazuri, unapata sparring partner wazuri. Kuweka kambi nje ya nchi, faida yake ni nini na hasara yake iko wapi? Jo.
Kuweka kambi nje ya nchi kuna faida kwa sababu unapata exposure na mazingira yanakuwa tofauti. Na nimejaribu kumfuatilia na Na leo nilikuwa naongea naye, nilikuwa naye kwenye simu, tumeongea sana na kusema kweli anasema amekuta kule vitu ambavyo hakutarajia. Amekuta vitu tofauti sana na ameweza kujifunza mambo mengi sana ambayo kusema kweli sisi hapa hatuna makocha wetu hawana viwango na vifaa vya kuweza kufanya kama alivyofanya huko anavyofanya sasa hivi nchini Marekani. Kwa hiyo kijana yuko vizuri na kuna mechi ambayo anatarajia ikafanyika hapo hapo nchini Marekani, lakini ndio bado wako kwenye process ya kuweza kupata mechi nchini Marekani, na vile vile na nyumbani hapa vile vile tunajaribu kumtafutia mechi ikiwezekana aweze kuja kucheza hapa hapa nyumbani, lakini ndio kama nilivyoongea mwanzo, tunajaribu kutafuta sponsors ili aweze kuja na kucheza hapa hapa nyumbani kuweza kumletea ubingwa wote wa kuweza kufanyika hapa nyumbani.
Ya, Poli, Vice President amezungumzia na tulikuwa tunaona hapa baadhi ya vipande vya picha Ibrahim Class akiwa anafanya mazoezi katika gym kule nchini Marekani. Kulikuwa kuna mazoezi ambayo aliyafanya kabla hajaenda nchini Afrika Kusini, lakini pia tunamuona akiwa anafanya mazoezi sasa hivi kujiweka sawa kwa ajili ya mapambano hayo. Huenda ikawa nyumbani kama anavyosema Joe, au inaweza ikawa la ugenini. Kwa kutoka kwa Ibrahim Class kwenda huko, unatupa kumbukumbu ya kina Matumla walivyoweza kutoka, wakina Fik Wilson wakati ule, wakina Mambea na wengineo. Kwake yeye, nyinyi kama commission mnataraji nini afanye na mnamsimamia vipi kuhakikisha kwamba anaweza kurudi katika akili yake ya kawaida ili kuweza kupigana katika uwezo aliokuwa nao?
Okay, nafikiri makamu mwenyekiti ameeleza kwanza kabisa, leo amezungumza naye kwa muda mrefu. Unfortunately mimi sijazungumza na Ibrahim muda mrefu kidogo, lakini leo amezungumza na makamu mwenyekiti. Kwa hiyo sisi kama kamisheni tunachokifanya pia ni kufuatilia maisha yake na nini anafanya Marekani, na kama alivyosema makamu mwenyekiti, mazungumzo yake yameonyesha kwamba Ibrahim yuko tayari, yani amesha adopt maisha na kama alivyosema anajiandaa kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo tunafuatilia. Cha msingi pia hata kabla hajaondoka tulizungumza na mimi kwa kirefu sana, kwa sababu Marekani wanaita the land of opportunity, na land of opportunity haijawa classified kwenye eneo gani. Kwa hiyo na sisi tunaona anaweza akatumia fursa hiyo kwenye mchezo ambao umemletea sifa yeye binafsi, umeliletea sifa taifa kupitia yeye, lakini pia amekuwa kioo cha watu wengine ambao wanaamua kufuatilia mchezo wa ngumi za kulipwa, ukiacha era za kina Cheka, za kina Mbadula Mbabe, za kina Matumla kwenda nyuma. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wanatazamwa kama nchi, vijana ambao wanaleta sifa kwenye mchezo wa professional boxing. Kwa hiyo ninaweza kusema kwa kifupi ni kwamba tunafuatilia kila hatua ya maisha yake.
Na tunaweza tukamuona Rogers Tiger mwingine, tukaona bondia wa Tanzania akipanda Madison Square Garden ndani ya mwaka 2019.
Inawezekana. Inawezekana. Unajua ukiwa na focus, ukiwa na vision nzuri, it's possible. Inawezekana kabisa. Na chini ya uongozi wetu huu wa sasa hivi tunavyoendelea, sio Ibrahim tu, kuna vijana ambao wazuri sana. Kwa mfano Musini Kizota alivyoenda South Africa na Mbega, nafikiri yule Mbega alifanya vizuri sana, watu wa kutegemea. Kwa hiyo tuna vijana ambao wako sharp na wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuna hakika katika mwaka huu tunaweza kupata vijana ambao wakaweza wakafanya vizuri na kufika huko tunapotaka wafike.
Tunategemea nini sasa kutoka kwenu wamiliki wa ngumi Tanzania kwa mwaka 2019? Tunategemea kuona vitasa vingine kama vifanyika Kinesi kwa mwaka 2018, au kuna nini ambacho kipo katika plan ambacho tunaweza kusema sasa tunaanza kuiona ngumi ya kulipwa katika eneo ambalo tulikuwa tumelikosa kwa muda mrefu?
Hizo ratiba zote katibu wangu anazo na anaweza kufafanulia katika mwaka huu kuna schedule zipi na kitatokea nini. Kwa hiyo kwa kifupi,
Labda niunganishe hapo. Kama ulivyoisha mwaka 2018, sisi watu wa professional boxing tulimalizia kwenye professional boxing, very classic fight tulifanyia pale Kinesi, na pia mwaka jana tulishuhudia mapambano very classic professional boxing fights Na moja kati ya mapambano hayo ni yale ambayo yamedhaminiwa na Azam TV ambayo tunaita Vitasa Night. Tunatarajia mwaka huu Azam mtakuja tena kwa kusponsor kwenye professional boxing na Vitasa Night itaendelea, na sisi tunaomba rasmi, najua tutakuja ofisini kuzungumza, lakini hapa kupitia kipindi hiki tunaomba tupate angalau mapambano matano tu ambayo yatakuwa ni Vitasa Night classic fights kama tulivyofanya mwaka jana, na wadau wengine wajitokeze. Lakini pia mwaka huu hivi Januari ninapozungumza tayari schedule yetu imejaa. Tuna mapambano mpaka tarehe 26, mpaka tarehe 26 Februari. Tuna pambano tarehe 3 mwezi, tarehe 2 mwezi wa 3. Kwa hiyo tunatarajia kufanya mapambano mengi zaidi ya ngumi za kulipwa, lakini pia si hivyo tu, tumejitahidi kusema za ukweli kuleta nidhamu kwenye mchezo. Sasa hivi tunawasiliana kwa karibu sana na mapromota na tunavutana kweli kweli. Kama promota hata kuwa na pesa ya kuwalipa mabondia aliyokubaliana nao kabla hatujapanda ulingoni, tuna cancel fight. Na tumeshafanya hivyo. Mwaka jana tuli cancel fight at 11th hour kwa sababu mpaka imefika saa 8 mchana, bahati mbaya mkuzaji hakuwa na chanzo cha pesa ya kusema atawalipa mabondia, na it was amount of like inakwenda mpaka kwenye milioni 7 hivi. Kwa hiyo tukasema hapa badala ya kuanza kulaumiana baadaye na vijana wanapoteza jasho, tuka cancel fight, na promoter alielewa kwamba sasa hivi kweli tunakwenda kwenye mstari. Kwa hiyo promoter, tunawashauri mapromota, unapoandaa fight yako, unapokuja kuomba kibali, hakikisha bajeti yako iko vizuri.
Okay. Ndame, tunaweza tukaona mapambano mazuri kwa makocha wenzako ambao wanaandaa mabondia huko, na tumepita muda mrefu sana sasa hivi mabondia kutoka kule Kiwira, Mbeya, ambao walikuwa wakija hapa wanasumbua, hatuwaoni. Ngumi zimebakia Dar es Salaam tu.
Mimi na imani kwa sasa hivi kuanzia hii 2019 nikizungumzia upande wa Dar es Salaam, nadhani hata mkoa wa Mbeya nimeshuhudia kuna ring moja imetengenezwa vizuri inaenda kuwekwa huko Mbeya huko. Kwa hiyo tunatarajia na tunawaambia vizuri waitumie vizuri ile ring. Tutawafata na tutawaleta hapa. Na upande wa Dar es Salaam hawa wasiongope ongope.
Hamtatoa visingizio kwamba wale wa Malawi sijui wa Zambia.
Nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu ringi mzuri sana imeenda huko.
Yeah.
Kwa hiyo waipokee na mazoezi wafanye, sio wapende kuingia mule tu. Umeona? Na Dar es Salaam hapa nadhani changamoto zipo na kazi itaonekana, sio muda mrefu sana.
Bwana wewe ni kocha. Nilikuwa na Mfaume hapa na mabondia wengine. Unasema Mwakinyo anawakimbia sana. Wanataka pambano hata sio la ubingwa, yani la kupigana tu. Mwakinyo anamkimbia. Inawezekana kweli Mfaume akawa na uwezo mkubwa kumchakaza Mwakinyo?
Mimi nasema Dar es Salaam ndo kwenye kila kitu hapa.
Eh?
Mimi naizungumzia Dar es Salaam ndo kwenye kila kitu.
Kwa nini bwana? Sasa Mwakinyo siwe katoka Tanga kaenda kushinda kwa wazungu huko.
Apewe fursa, hawezi ule ni bingwa. Sasa sijajua kuna vigezo, si makocha. Na tunatizama vile vile, hatukurupuki tu ovyo ovyo. Ni mtetee naye Mwakinyo vile vile. Yeye renki aliyokuwa nayo kwa sasa hivi anaangalia mbali na anaangalia mbele. Kwa hiyo kwa pale alipo ni sahihi akisema hivyo.
Mbele zaidi. Ibrahim Class alikaa muda kama Mwakinyo anavyoona muda unazidi kwenda mbele. Unadhani kwamba ni jambo la msingi sana kwa Mwakinyo kuendelea kuto kupata pambano?
Naona hajakaa sana, alipata baada ya kushinda nchini Uingereza, nafikiri alipata mapambano mawili hapa Tanzania. Kwa hiyo hakukaa muda mrefu. Baada ya kurudi tu alipata pambano moja
Sio lile niloliona lile la Tanga.
la Tanga alipata mapambano mawili. Kwa hiyo usiseme kama alikaa bila mapambano. Alipata mapambano mawili.
Wangendame Ndame mkuu anaongelea kwamba pambano la Tanga lile lilikuwa sawa lile.
Si pambano.
Si jepesi mno lile.
Hamna pambano jepesi.
Pambano ni pambano.
Ah bwana, pambano lile Ndame.
Kweli. Nakwambiaje mi bondia wangu mfano nimefurahi.
Yaani wewe usingecheka kama lile pambano lilikuwa gumu.
Patrick, mi nataka niongeze kidogo kwa kocha hapo alipozungumzia swala la ring.
Ndio.
Kwa kweli sisi kama commission tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe mbunge. Ile ring imepatikana kwa initiative zake.
Okay. Ile ya Mbeya.
Ile inayokwenda Mbeya imepatikana kwa initiative zake yeye mwenyewe kama waziri.
Lakini pia wakati tunafanya mchakato wa kupata ile ring alituambia kwamba anataka kuacha alama kwenye professional boxing, kwamba ameacha commission iliyosimama, lakini pia anaacha miundombinu ya mchezo wa ngumi za kulipwa, na ndio tumeanza na ile ring. Kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri, na tunaendelea kuwasiliana na sponsors wengine. Tunaweza tukapata ring tatu kwa kati ya 2 mpaka 4 hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu za international standard kama ile. Kwa sababu pia ile ring ambayo imekwenda Mbeya ndio ring pekee ambayo ina holder za taa. Kwa hiyo ukienda kufunga ile ring wala huna shida ya kwamba nikanunue, nikaagize, nikakodi taa sehemu nyingine. Unafunga ring, unafunga na vyuma vyake vya taa, mapambano yanaendelea.
Oh, kwa hiyo floodlight unaweza kulishusha sehemu yoyote ile.
Yes.
Na basi kwa kumalizia Joe, kuna nini cha kuongea sasa hasa kwa wadau wa ngumi ambao muda sasa umepita wakiwa na sintofahamu, Joe atokezi, katibu atokezi, hawajibu, hawaongei, hawaeleweki. Sasa forum hii hapa mmeweza kuongea mengi, lakini je, kwa wadau neno la mwisho?
Neno la mwisho kwanza, ningependa kutoa shukrani zetu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kupitisha ile sheria mpya ya kufanya mchezo wa ngumi kuwa professional. Pia tungependa kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuligundua hilo, na pia wabunge, kwa sababu sisi tulikuweko siku inapitishwa hiyo sheria, tulienda bungeni kuanzia asubuhi mpaka jioni, na tunapenda kushukuru hata opposition party walichukua lile jambo kwa mikono miwili, kwa wao likupingwa likapitishwa bila mijadala yote. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania angalau tunao mchezo wa professional, sio kwenye ngumi tu, kwenye sekta zote za michezo tunao sasa hivi tunafanya kitu professional, wakati kipindi cha nyuma hatukuwa nacho.
Wachezaji wa kulipwa rasmi.
Wachezaji wa kulipwa rasmi kwa sasa hivi.
Naam, katibu
Mimi la kumalizia, kwa nini hatujibu? Kwa nini hatujitokezi na nini? Unajua haya mambo tunafanya kwenye mitandao ya kijamii. Wakati mwingine unaweza ukatoa jibu lika preempt mchakato mzima mnaofanya. Kwa hiyo leo tumetumia Friday Night Live, no, Wednesday night kuzungumzia maswala mbalimbali likiwemo kadhia ile ya South Africa.
Wenza.
Kwa hiyo tutarajie kwamba panapokuwa na kadhia yoyote ile, kukurupuka na kutoa majibu kabla hatujafanya uchunguzi alikuwa jambo sahihi, kwa sababu pia jambo lililotokea ni swala la kimataifa, limetokea South Africa, wamehusishwa polisi wa South Africa, imehusishwa commission ya ngumi ya South Africa, kuna commission yetu sisi, kuna mambo kadhaa wa kadhaa, kuna masuala ya kidaktari, ya kitabibu, watu wamefanyiwa vipimo. Hatuwezi tu kukurupuka from nowhere tukatoa tu majibu kwa sababu Bwana Patrick Nyembera unataka uridhike, umesikia kitu. Ni lazima tukitoa majibu yawe concrete, yawe yana ushahidi, yawe yanathibitika na yawe yanamaliza mjadala. Kwa hiyo tuvumiliane.
Safi, neno kuvumiliana ndio neno la msingi ambalo katibu wa commission pamoja na makamu wameweza kuzungumza, lakini pia uwepo wa kocha Ndame umeweza kukamilisha ile sintofahamu ambayo ilijitokeza kwa mabondia wa Tanzania waliokwenda nchini Afrika Kusini na sakata dhidi ya promota Jay Msangi. Na bila shaka umeweza kusikia jibu la kwa nini Jay amepata kibali cha kwenda kule Denmark na bondia mwingine. Hii ni Wednesday Night. Kama una maswali basi wewe muda wa Jumatano usiku kama hii, muda kama huu utapata majibu yako. Na kuanzia sasa basi natakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Asante sana.